Lakini rais wangu, hawakupendi hao watu, sikufichi. Utaona hivi karibuni ni yule ndio hawakutaka.
Hivi mtazamaji, ningependa kuuliza hivi ya kwamba ni wapi tulikosea, na iwapo kuna makosa ni nani alikosea kati yetu wananchi, kati ya viongozi wa kuchaguliwa na vile vile wale viongozi wa makanisa ama wahubiri. Hili ndio jambo ambalo ningependa tuzungumzie mtazamaji kwenye video hii. Na kabla ya hapo naomba tu niwakumbushe kuna jambo ambalo lilisemwa naye Pastor Ezekiel. Punde tu wakati ambapo Rais William Samoei Ruto alichaguliwa, haya ndio matamshi yake Pastor Ezekiel.
Lakini rais wangu, hawakupendi hao watu, sikufichi. Utaona hivi karibuni ni yule ndio hawakutaka. Rais wangu, fanya kazi na moyo wako, lakini waliokupigia kura si kwamba wanakupenda, walikataa mtu. Na hivi karibuni usipoimba wimbo wao watakukataa vile vile. Wakati wa Moi walikataa Moi, hawakumpenda Kibaki. Baada ya miaka
So mtazamaji, kabla tujaingia kwenye mjadala yetu ama kwa mazungumzo ya siku ya leo, ningependa kwamba kumbusha tu, ikiwa tunakutana kwa mara ya kwanza, unaweza ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako kuupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, kwa sababu kile ambacho mnakifanya ni kazi nzuri sana. Bila shaka bila support yako hii channel inaweza ikakuwa pale ambapo imekuwa na hizi ikakuwa kwa kasi jinsi ambavyo imekuwa. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, nimeanza hivi kuuliza hilo swali kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika, kuna baadhi ya mambo ambayo yanatendeka nchini Kenya yenye wakati mwingine unaketi chini unajiuliza kwamba tulikosea wapi, na iwapo hatukukosea basi nini inafanyika ama nini kinatendeka. Huyo ni Pastor Ezekiel. Amenikumbusha hayo matamshi, hayo maneno aliyasema kitambo kidogo. Alafu baadaye akaja akazungumza na akasema kuna kitu jambo fulani ambalo alisema juzi hapa ya kwamba kwanza aliuliza ya kwamba wakati ambapo Ruto alienda akatoa hela kanisani 20 million. Alikuwa anauliza washirika, alikuwa anauliza watu ya kwamba hivi mnajaribu kusema kwamba Ruto hana pesa kabisa, mtu ambaye anachopa, mtu ambaye ana mali, huyu mtu mnataka kusema kwamba hana pesa ambaye anaweza akaenda na atoe kanisani, apeane kanisani. Mbona mnalaumu William Samoei Ruto?
Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali, Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10, ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nitatrend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa? Ati ni milioni 100 peke yake? Huyu mtu hafanyi biashara.
He's a billionaire. A billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea? Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia, mnapotea. Sikudanganya.
Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki. Hapana, kama mnachukia mtu mchukie mtu, lakini msichukie presidency.
Aya, tuachane na hiyo. Sasa I think now this one, this last video now answers everything. The question that I started with from the beginning. Na hapo sasa nataka tuangalie sana. Pastor Ezekiel anauliza, anasema ya kwamba shida ambayo tuko nayo sasa hivi, waona shida, hata mimi na wewe mtazamaji tunajua vizuri kwamba shida ambayo inatukumba sasa hivi, haya mambo yote ambayo yanatukumba, mara vihubiri, mara nini, William Ruto, hizi shida zote ambazo tuko nazo ni wahubiri wengine sio wote, bali kuna baadhi ya wale wahubiri ambao walituletea hii shida. Kwa nini walileta shida? Hao wenyewe walikuja kwetu. Ruto alikuwa anaenda makanisani kwa yale makanisa ambayo yalimkubalia William Ruto kwenda. Alikuwa anaenda kwa makanisa, anasema kwamba jinsi ambavyo Ruto ni wahubiri wanasema kwamba jinsi ambavyo Ruto ni mzuri, wanampaka mafuta, anatoa hela, watu wanafurahia, watu wanasherehekea, anapiga magoti, watu wanamuombea. Kila mmoja, wajua, mimi kitu ambacho nakijua ni hivi ya kwamba ukiwa kiongozi ama ukiwa mhubiri kwa mfano, kuna jinsi ambavyo unaweza ukaongea na watu wako. Kuna jinsi ambavyo mhubiri anaaminiwa sana na washirika. So kuna jinsi ambavyo unaweza ukazungumza, ingawaje wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba haya ni maneno ama ni matamshi tu, lakini kuna jinsi ambavyo wewe mwenyewe ukizungumza unaona watu wana respond. There is a way people respond to what you say. Ushaelewa? Kuna jinsi ambavyo watu wana respond kwa kile ambacho unakisema. So wakati ambapo umeenda ukawaambia kwamba huyu mtu ni mzuri tumfuate, huyu mtu ako hivi tumfuate, watu watakusikiza na watamfuata. So that is, and I sometimes I don't know, sijui niseme ni kama ni manipulation au sielewi. Lakini kitu ambacho nilikuwa najaribu kusema ni hivi ya kwamba kuna baadhi ya wale wahubiri ambao walidanganya watu na watu wakafuata matamshi yao, maneno yao, wakampigia Ruto kura.
Baba, unajua niliwaambianga vitu vingine na ninarudia hii. Hii ndio upotovu uliofanyika Kenya kiwango cha juu, na ninaisema na narudia ile niliyoanza nayo. Ninyi wachungaji mlidanganya Kenyans, mliwadanganya wa Kenya. Na ninasema hivi kwa sababu hii kitu imesababisha hata kanisa limedharauliwa. Wachungaji mlikuja mkawaambia watu Rais Ruto ni mzuri, si ndio? Na alitoa sadaka kwenu. Baba itika.
Kweli.
Kwenu ni wapi?
Busia.
Busia.
Yes.
Na mliambia na alitoa sadaka makanisani kwenu na mkamuanoint na mkasema ni mtumishi wa Mungu, asema Bwana. Safari hii Kenya inakuwa Kenya nzuri kuliko siku zote. Na mimi nikaamuka nikawaambia, hey, mtumishi wa Mungu, hawa watu wanaoimba wimbo wako watakugeuka, kuna nia yao. Na wakati huo wachungaji wakanibrand mimi sifai kabisa. Huyo mtu hata kwanza hatujui Mungu wake ni nani. Na siku ile walikosa ile kitu walitaka kwa rais, wakamgeuka. Saa hii wameanza kuambia wengine, sasa nyinyi ndio wazuri, njooni. Hata na nyinyi ninawaambia, kinyonga hakina rangi, kitawageuka tu.
Sasa hivi kila mmoja anaumia. Pastor Ezekiel ana explain vizuri na anasema ya kwamba kuna upotovu uliofanyika Kenya. Upotovu uliofanyika Kenya ambayo hakuna jinsi ambavyo inaweza ikabadilishwa. Wakati ambapo wahubiri walidanganya waumini na ya kwamba Ruto ni mzuri na wakamuombea. Akaja kanisani wakamuombea na akatoa sadaka. You know, I've interacted with people. Wacha niwaambie that nimeinteract na watu wengi sana.
And kwa wale nimeinteract nao hapo kuna wahubiri, hapo kuna watu tofauti tofauti, kuna wanasiasa, mpaka kuna some Muslims, kuna some sheikh. Rafiki yangu tumekuwa tukiongea ongea naye. This sheikh wakati nilikuwa nazungumza naye alikuwa ananiambia kitu kimoja kwamba Boni, kile ambacho inawaumiza nyinyi Wakristo ni ya kwamba mwapenda hela sana. Of course hakuna mtu ambaye hapendi hela, lakini kuna jinsi ambavyo Wakristo, yani kuna jinsi ambavyo wahubiri wanapenda pesa sana kuliko Waislamu. Yani si ati kupenda kupenda, umeweka pesa mbele. And that is why unakuja unapata kwamba ukitaka kuuawa, mtu akitaka kukuua, ni rahisi sana akishagundua kwamba weak point yako ni hela, atatumia hiyo kukuharibu ama kukuumiza. And I came to realize that what this sheikh was saying was true. Because kuna wale watu ambao once you give them money, kuna wale watu wazuri lazima wachunguze, and they don't take everything. They don't take everything. Kuna wale yani kuna wale watu ambao hata before wape kitu wanajaribu kuchunguza sana, wajiulize kwamba samani, hii kitu ambayo nataka kuchukua kwa huyu mtu, kwa huyu Mkristo, ameitoa wapi? Na kwa nini ananipa? Nimefanya nini ili anipe? Ushaona? Lakini kuna wale watu ambao 2000 nipe. Yani kuna wale wa kuchukua na kuna wale wa kufanya utafiti na wajue ni kwa nini unataka kumpa, amekufanyia nini ndiposa ukampa. So kwa wale watu ambao hawakutaka kujua kwamba hii hela imetoka wapi, ndio hawa sasa hivi Pastor Ezekiel anazungumzia, kwa sababu hawakuchunguza, hawakufanya chochote, au walienda hivyo hivyo tu mpaka mwisho. So mtazamaji, ningependa kwa sababu kwenye video hii nilikuwa nataka iwe tu nipate tu maoni kutoka kwenu. Mimi sitaki kuzungumza sana, nataka tu nipate maoni kutoka kwenu kutokana na haya matamshi, haya maneno ya kwamba hivi ni kina nani walikosea? Ni sisi wananchi ndo tulikosea? Ni wahubiri ambao walitudanganya ndo walikosea? Ama ni viongozi ambao walikuja kwetu wakatudanganya? Kwa sababu sisi wenyewe tulikubali kudanganyika. Tulidanganywa na tulidanganywa na vikundi viwili. Tulidanganywa na wahubiri, tukaja tukadanganywa na kina nani? Tukadanganywa na wanasiasa. Wahubiri pia wakadanganywa na wanasiasa. Ushaelewa? Sasa we are the most victims because we were lied to by two groups of people. The people that we trusted the most, church leaders. And then the people that our church leaders trusted the most, we also trusted them. Simply because people that we trusted trusted them. Sisi tulidanganywa na wale watu ambao tulikuwa tunaamini. Alafu tukaja tukadanganywa pia na wale watu ambao wenye tulikuwa tunaamini waliwaamini. I think now we are the most victims here. So mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako. Wewe unasemaje kutokana na hili jambo? Na ukumbuke pia Pastor Ezekiel amekuwa hajakuwa akizungumza vizuri sana kuhusu hii serikali. Amekuwa akipiga piga hapo awali. Sijui kama mambo yalibadilika, sielewi mtazamaji. Nisikie maoni yako.